Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Matokeo ya mechi ambayo ilikuwa inapigwa timu hapa ya Mtibwa Sugar na Yanga, timu ya wananchi, mechi imeweza kumalizika kwa mchezo huu hapo kumalizika kwa mikwaju ya penalty ambayo imepigwa muda sio mrefu, na timu ambayo imefanikiwa kutangulia katika fainali ya kombe hili hapa la Mapinduzi ni Mtibwa Sugar baada ya kuipiga Yanga penalty 4-2. Lakini Kibwana Shomari ndiye ambaye amekuwa shujaa wa mechi hapa baada ya kufunga goli la kusawazisha dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa 2. Deus Kaseke ndiye ambaye alipa kiburi Yanga na kuamini kwamba ina uwezo wa kuchukua ama kuweza kuwashinda hawa Mtibwa Sugar. Mwisho wa siku mechi imemalizika hivyo kwa penalty 4-2 na mchezo ukiwa umemalizika. So wao Mtibwa Sugar wanasubiri nani ambaye atashinda kesho waweze kukutana naye fainali za kombe hili hapa la Mapinduzi Cup. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu, lakini pia nimekuwekea goli la Yanga hapo, kama unaweza kulicheki alafu ukaona vile ambavyo wao walitangulia kuweza kushinda mechi hii hapo na kuamini kwamba tayari matokeo yametoka. So tuendelee kuwa pamoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu.
Unakuwa uliko wa maumivu. Paulo Godfrey, Balama Mapinduzi, kamsusia nani huku?
Niseme asante na karibu.
Jaribu ndani kule, cheza Udude anakwenda kwenye nyavu. Inaonekana sasa hii ni tabia ya Yanga kufunga mashuti ya mbali kiasi hiki. Haya haya, wananchi wamenyanyuka. Nduda pale angefanya nini? Aliweka Balama Mapinduzi, ikamkuta Deus Kaseke. Nduda akateseka kweli kweli. Haya ndiyo mateso bila chuki, yaani watu hawajakufanyia makusudi. Ni utaratibu sasa wa Yanga kufunga nje ya penalty box, kwa hiyo unakuwa uliko wa maumivu. Paulo Godfrey, Balama Mapinduzi, kamsusia nani huku? Jaribu ndani kule, cheza Udude anakwenda kwenye nyavu. Inaonekana sasa hii ni tabia ya Yanga kufunga mashuti ya mbali kiasi hiki. Haya haya, wananchi wamenyanyuka. Nduda pale angefanya nini? Aliweka Balama Mapinduzi, ikamkuta Deus Kaseke. Nduda akateseka kweli kweli. Haya ndiyo mateso bila chuki, yaani watu hawajakufanyia makusudi. Ni utaratibu sasa wa Yanga kufunga nje ya penalty box, kwa hiyo